Angalia watu wanaofikiria vizuri kufanya mazuri. Mtoto mmoja shule zimefungwa, kazoea kila shule ikifungwa wazazi humpeleka ushago kwa bibi kule kwa nyanya, mpaka siku ya kufunguliwa wakaenda wakamchegua, wakamchukua, akarudi naye town. Yule mtoto mwaka huu akaja na vishindo nyumbani, asema, "Baba, wajua mimi niko grade gani?" Siku hizi ni grade, si ndio? Kwa hivyo lazima mtu a upgrade, si ndio? "Mimi niko grade 5. Ehe, shakuwa sitaki mambo ya kusafirishwa, nitachukua treni mwenyewe niende nyumbani, sitaki mambo kueskotiwa kila siku, mtoto tu mimi." Wakajaribu kumconvince mtoto, asema, "Hapana, nitasafiri peke yangu." Lakini wazazi wajua umri wa mtoto hana uwezo wa kusafiri peke yake, wakamkubalia. Ingekuwa si wazazi wenye kulea vizuri, kama hutaki kusafiri na sisi, hakuna safari. Likizo yake wazazi wakasema, "Tusimharibie mudi yake, sawa, tasafiri peke yako." Siku ya kusafiri wamemwingiza kwenye treni, yuko dirishani, baba na mama, yeye yuko ndani kule, wanaongea naye, wanampa nasaha na mama, hizi nasaha hizi kila siku hivi, watu wote waone mimi mtoto mdogo, najua, yes I know. Treni ataka kuondoka.